BMP TV Professional Update.
Waendeleaje mtazamaji na ndugu msikilizaji wa BMP TV Online. Hii ni BMP TV Online inayozidi kukupa wewe ndugu mtazamaji wetu taarifa ya habari kila kukuchao, na tutoe shukrani zetu za dhati kwa wewe ndugu mtazamaji wetu ambao unazidi kutufuatilia kila siku. Pia subscribe, like na comment ili uwe wa kwanza kupata update zetu, maana comment yako inatufanya sisi tujue ni wapi tunapofeli na wapi tujirekebishe ili kazi yetu tuzidi kusukuma gurudumu la BMP TV Online. Na huu ni muhtasari wa habari katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkoa wa Kivu ya Kusini. Hali ya usalama yazidi kuzorota katika maeneo ya Chirunga na Bukobe ndani ya wilaya ya Kabare mkoani Kivu Kusini. Mapigano mapya yazuka kati ya makundi ya wazalendo na wa M23 yakiambatana na milio mzito ya silaha. Hali ya usalama yazidi kuwa ya wasiwasi mkubwa katika maeneo ya kusini mwa mji wa Bukavu kufuatia taarifa za kwa vikosi vya kijeshi vya FARDC pamoja na wapiganaji wa wazalendo. Qatar. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kundi la waasi la M23 wategemewa kutia saini tamko la msingi ya amani wiki hii mjini Doha, Qatar. Kuna hayo na mengineyo, jiunga na BMP TV Online kwenye taarifa hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujua mengi yanayojiri katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo katika ukanda wa maziwa makuu. Habari kamili kutokea makao makuu ya televisheni ya taifa, tunakuletea taarifa hii maalumu kuhusu hali ya kiusalama inayozidi kuwa mbaya katika maeneo ya Chirunga na Bugombe yaliyopo katika wilaya ya Kabare, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo Jumanne tarehe 15 Julai 2025, na tangu alfajiri hali ya usalama imezidi kuwa ya wasiwasi mkubwa katika vijiji mbalimbali vya groupment ya Chirunga pamoja na groupment jirani ya Bukobe. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani pamoja na mashahidi walioko katika maeneo hayo, mapigano makali yamezuka kati ya wanamgambo wa kujihami wanaojiita Wazalendo na kundi la waasi wa M23 waliodaiwa kuvuka tena mipaka na kuvamia maeneo ya raia. Milio ya silaha nzito na ndogo imesikika mfululizo katika maeneo ya Chibingu, Chirunga, Bukobe na maeneo mengine ya jirani. Watu waliokuwa wamelala kwa amani wamejikuta wakikimbia bila viatu wala mizigo, wakitafuta njia za kutoroka mapigano hayo ambayo yanatishia maisha yao. Wakazi wa vijiji vya Chirunga, Mbiza, Kashee na Mkongola wameripotiwa kukimbia kuelekea milimani, maporini na maeneo ya mbali, huku wengine wakiwa wamekwama barabarani bila msaada wowote wa kiusalama wala kibinadamu. Shuhuda moja kutoka eneo la Bugombe amesema kwa masikitiko, hatujui tunakimbilia wapi tena, silaha zinapigwa kila pande, watoto wanalia, wagonjwa hawawezi kutembea, hakuna msaada. Ripoti pia zinaeleza uwepo na matukio ya uporaji, unajisi na hata utekaji nyara unafanywa kwa wapiganaji wanaodai kulinda maslahi ya wananchi, lakini kwa vitendo vyao kuendelea kuleta maangamizi na maumivu kwa raia wa kawaida. Taarifa hizi zimeibua hofu kubwa ya kutokea kwa janga jipya la kibinadamu katika eneo la Kabare, huku ya mashirika ya misaada yakiombwa kujiandaa kutoa msaada wa haraka kwa watu waliopoteza makazi, familia na kila kitu chao cha maisha. Katika hali hii ya taharuki, serikali kuu mjini Kinshasa haijatoa kauli yoyote rasmi kufikia muda huu, huku serikali ya mkoa wa Kivu Kusini ikionekana kuelemewa na uzito wa tukio hilo. Wananchi wameanza kulalamikia ukimya wa serikali, wakitaka kupelekwa kwa haraka vikosi vya jeshi la FARDC ili kukomesha mashambulizi na kulinda maisha ya raia. Kundi la AFC ambao ni M23 ambalo kwa miaka kadhaa sasa limekuwa likihusishwa kwa machafuko mashariki mwa nchi ya Kidemokrasia ya Kongo linashutumiwa kuendeleza uvamizi kwa kushirikiana na majeshi ya kigeni haswa kutoka nchi jirani. Nalo kundi la Wazalendo linadai kupambana na uingiliaji wa kigeni, lakini kwa muda mrefu limekuwa likilalamikiwa kwa kushambulia raia na kufanya mauaji ya kiholela katika maeneo ya vijijini.
Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaonya kuwa ikiwa hatua za haraka hazitochukuliwa, eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linaweza kuingia tena katika mzunguko wa vita vya wenyewe kwa wenyewe, hali itakayorudisha nyuma juhudi za zamani, maendeleo na maridhiano ya kitaifa. Mbunge wa eneo la Kabare, kupitia ujumbe wa maandishi aliyousambaza kwa waandishi wa habari, ameitaka serikali kuchukua hatua kali na ya haraka, akisema, hatuwezi kuendelea kuwa taifa linalolia kila mwezi. Raia wetu wanachoka, wamejeruhiwa, wamekimbia. Serikali inapaswa kufanya jambo. Kwa sasa hali bado ni tete, mitaa na vijiji vimepoa, hakuna usafiri, shule zimefungwa na zahanati nyingi zimefungwa kwa hofu ya kushambuliwa. Kama kituo cha habari kinaendelea kufuatiliwa kwa karibu kile kinachoendelea mashariki mwa nchi. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka BMP TV Online. Bado tupo katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo, mkoa wa Kivu ya Kusini, ambako siku ya leo tarehe 15 Julai 2025 mashuhuda pamoja na mitandao ya uandishi wa kiraia wamethibitisha kuwa hali ya hatari katika maeneo ya Luvungi, Katogota, Kamanyola na maeneo ya jirani kufuatia uwepo mkubwa wa vikosi vya kijeshi vinavyosadikiwa kuwa ni makomando wa FARDC pamoja na wapiganaji wa Wazalendo wakisogea kwa kasi kuelekea mji mkuu wa mkoa wa Kivu ya Kusini, Bukavu. Ripoti kutoka mashinani zinaeleza kuwa magari ya kijeshi, wapiganaji waliovalia sare za silaha nzito pamoja na magari ya kiraia yanayosadikiwa kubeba wapiganaji wa kiraia wa Wazalendo vimeonekana vikisogea kwa haraka kupitia barabara kuu kutoka Uvira kuelekea Bukavu kupitia Kamanyola. Mashuhuda wanasema FARDC na Wazalendo wamejazana barabarani, wanashuka kwa nguvu kubwa kuelekea Bukavu. Tunahisi vita iko njiani. Katika maeneo ya Luvungi na Katogota, hali ya taharuki imetanda, maduka yamefungwa, shule zimesitishwa na wananchi wengi wameanza kuhama wakihofia mapigano na mashambuliaji yeyote yanaweza kutokea ghafla. Mpaka kufikia muda huu wa utangazaji, bado haijafahamika bayana iwapo kikosi hiki kikubwa cha FARDC na Wazalendo kinajiandaa kwa operesheni maalum dhidi ya vikundi vya waasi wa M23 au ni hatua ya tahadhari ya kulinda usalama wa mji wa Bukavu kutokana na mvutano unaoendelea mashariki mwa nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, hali hiyo imetafsiriwa na wakazi wengi kama dalili za hatari kubwa na mwanzo wa janga jipya la usalama. Wachambuzi na masuala ya kijeshi wameeleza kuwa mchanganyiko wa vikosi vya serikali na wapiganaji wa kiraia katika mazingira ya mivutano ya kikabila na kisiasa huongeza hatari ya ukiukwaji wa haki za binadamu na kuzorotesha zaidi hali ya jamii na kiuchumi katika mkoa wa Kivu ya Kusini. Katika ujumbe mfupi uliosambazwa kwenye mitandao ya kijamii, raia mmoja amesema, tunawashukuru askari kwa kutulinda, lakini tuna hofu kubwa. Ikiwa mapigano hayatahamia Bukavu, basi tutapoteza kila kitu. Wananchi wameanza kuomba misaada ya dharura na mashirika ya kiraia yanayotoa wito kwa serikali kuu, MONUSCO na mashirika ya kimataifa ya kibinadamu kujiandaa kwa hali yeyote itakayojitokeza. Wakati huo huo, serikali ya mkoa wa Kivu ya Kusini pamoja na Wizara ya Ulinzi ya Taifa bado haijatoa tamko lolote rasmi kuhusu harakati hizi. Ukimya huu umeongeza hofu miongoni mwa raia ambao wanahitaji maelekezo na uhakikisho wa usalama wao. Wito wa wananchi wa Bukavu: epukeni misongamano isiyo ya lazima na mijumuiko ya watu. Hifadhini watoto wenu, wazee na watu wasiojiweza katika maeneo salama. BMP TV Online inaendelea kufuatilia hali hii kwa ukaribu sana na tutakujuza maendeleo mengine punde yatakapopatikana. Kwa sasa tunasisitiza raia wote kuchukua tahadhari na kujiandaa kwa hali yeyote ile. Bukavu iko katika hali ya tahadhari ya juu. Raia wake wanapaswa kushirikiana kwa karibu na mamlaka na kujiepusha na taarifa za uzushi au uchochezi. Tunatoa wito kwa viongozi wa kisiasa, kijeshi kidini na kiraia kutafuta njia ya mazungumzo, kujizuia na vitendo vya uchochea vurugo na kuweka mbele maslahi ya wananchi wa Kongo. Huko ilikuwa ni Bukavu, mkoa wa Kivu ya Kusini, ambapo hali ya usalama kwa raia haijawa shwari kabisa. Tujielekeze huko Doha, Qatar. Katika kile kinachoelezwa kuwa ni hatua ya kihistoria, tamko la msingi kuhusu makubaliano ya amani kati ya serikali ya Kinshasa na kundi la M23 linatarajiwa kutiwa saini wiki hii katika jiji la Doha nchini Qatar. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na vyanzo vya karibu na majadiliano hayo ya kidiplomasia, tamko hilo linaloitwa Declaration de Principe linawakilisha hatua muhimu na kuelekea kufikiwa kwa mkataba kamili na mwisho wa kusitisha vita mashariki mwa Kongo. Mpatanishi mkuu wa mazungumzo hayo kwa kushirikiana na serikali ya Qatar amepongeza dhamira ya pande zote mbili katika kufikia mwafaka wa maelewano, akisema kuwa huu ni wakati wa matumaini kwa watu wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Dunia inashuhudia hatua kubwa ya kisiasa kuelekea amani ya ukweli. Makubaliano hayo ya Doha yanatarajiwa kuwa ya msingi. Makubaliano hayo ya Doha yanatarajiwa kuweka msingi wa kusitishwa kwa mapigano rasmi, kusalimisha silaha kwa wapiganaji wa M23, kurudishwa kwa wakimbizi wa ndani makwao, kuundwa kwa utaratibu wa haki za mpito na upatanisho, na kuhakikisha ushirikiaji na waathirika katika mchakato wa kitaifa na maridhiano. Tangu kuzuka kwa mzozo kati ya FARDC na M23 katika miaka ya karibuni, maelfu ya raia wamelazimika kukimbia makazi yao, mamia wamepotea maisha na hali ya kibinadamu imeendelea kuwa mbaya katika mikoa ya Kivu ya Kaskazini na Kusini. Kwa hiyo, hatua hii ya Doha inaangaliwa kwa matumaini makubwa na wakazi wa maeneo yaliyoathiriwa na mapigano ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakisubiri suluhisho la ukweli la kisiasa na kijamii. Jumuiya ya kimataifa ikiwemo Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Afrika ya Kati na nchi washirika kama Marekani, Ufaransa na Afrika ya Kusini zimeelezea matumaini yao kuwa mchakato huu utakuwa wa ukweli, wenye uwazi na utakaoweka msingi wa amani ya kudumu kwa watu wa Kongo. Aidha, wadau wa haki za binadamu wamesisitiza kuwa amani yoyote haitakuwa kamili bila kushughulikia madai ya ukatili uliofanywa na pande zote mbili na kuhakikisha kuwa waathirika wa vita wanapata fidia, hifadhi na heshima stahiki. Huku macho ya dunia yakielekezwa Doha, wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanahimizwa kuendelea kuwa wavumilivu, kutokomeza chuki na kuchangia kwa njia yoyote katika kujenga upya taifa lenye umoja na mshikamano. Ikiwa tamko hili litasainiwa kama ilivyotarajiwa, basi litafungua ukurasa mpya wa matumaini na utulivu katika taifa ambalo kwa miongo mingi limekuwa mateka wa mizozo ya kivita mashariki mwa nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu mchakato huu wa amani kutoka Doha. Habari kamili juu ya tarehe yaliyomo katika tamko hilo na mujibu ya pande mbalimbali zitakujia moja kwa moja hapa kupitia kituo hiki cha habari cha BMP TV Online. Na huu ndo mwisho wa update hii yetu ya leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Shukrani kwako wewe ambaye ulikuwa mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii ya habari. Pia subscribe, like na ucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Pia comment yako inatufanya tujue ni wapi tunakosea na wapi tunaweza, ili tuweze kujirekebisha ili kuweza kusukuma gurudumu la BMP TV Online.
BMP TV Professional Update.